Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na shukuru Mungu kwa sababu ya kuniwezesha kusimama mbele yenu, pengine mara ya kwanza kwenye hii it feels great kwamba kusimama hapa, lakini kwanza niseme kwamba mimi I'm a servant of the great God. Siwezi kusema kwamba I'm a great prophet but, kama vile wengine huwa wanasema, pia mwingine akasema yeye kwamba ni mkubwa sana. Kwa hivyo hiyo neno ambalo ningetaka nifafanue kidogo. Tulipoanza kuna verse ambayo pastor aliweza kusoma na ambayo itakuwa ni mwongozo ama ni neno kuu kwa siku ya leo, na ningetaka pengine turudi kwenye ile verse na niulize pengine mmoja wetu aweze kutusomea yale maneno. Request ya kwamba kama kuna mmoja ambaye ako na Biblia ya Kiswahili aweze kusomea kitabu cha Zekaria kama tulivyosoma na pastor, kitabu cha Zekaria chapter 4 verse 1 to 8. Yote ambaye ana Biblia ya Kiswahili aweze kusomea kitabu cha Zekaria chapter 4 verses 1 to 8.
Zakaria 4 mstari wa kwanza hadi 8. Na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu aamshwavyo katika usingizi wake. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona na tazama, kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake. Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa ile bakuli na mmoja upande wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, E Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akanijibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Ni nani wewe, e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye ataileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema neema ikalia. 8. Tena neno la Bwana likanijia kusema.
Asante, nikamalizia hapo. Asante sana, Mungu akubariki kwa kusomea vizuri kabisa. Ningetaka tuangazie huu mstari wa nne, au sorry, wa sita, ambao kwa Kiingereza utasema, "Then he answered and spake unto me, saying, This is the word of the Lord unto Zerubbabel, saying, Not by might nor by power, but by my spirit, says the Lord of hosts." Kwa Kiswahili tena ikanijibu na ikaongea kwamba kusema, hili ndio neno lake Mungu kwake Zerubabeli likisema, sio kwa uwezo wala kwa nguvu, lakini kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Na kwa hivyo nilipokuwa nikitazama hili nikaona kwamba pengine tunaweza kuangazia neno ambayo kwa kichwa, sio kwa uwezo wala kwa nguvu, lakini kwa Roho yangu, Tumwangalie Zekaria jinsi alinena haya maneno na kuyatazama na kujiuliza, je, ni kwa nini aliyasema? Alisema wakati gani? Na je, iliwahusu aje wale watu ambao walikuwa ni wa nyakati hizo? Na Zerubabeli huyu ambaye maneno yake yalinenwa alikuwa ni nani? Tukianza pale tunamuona Zerubabeli alikuwa ni kiongozi. Kwa version zingine za Biblia zinasema kwamba ni yeye alikuwa ni governor ya sehemu moja ya pale Juda, na alikuwa ni mmoja wa wale ambao walikuwa wametoka Babiloni kurudi kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo Zerubabeli akawa ya kwamba ni Mwisraeli ambaye alikuwa ametekwa pamoja na wengine na akaweza kurudi. Walikuwa wametekwa na kwenda nchi ya mbali ya Babiloni. Na kama tunavyojua, kwa wale ambao wanaona jiografia ya dunia, walitoka pale Israeli ambayo ilikuwa ni karibu na Mediterranean Sea, na wakatekwa wakielekezwa towards the east ambayo Babylon ilikuwa. Baada ya muda ikawa ya kwamba hii nchi ambayo ilikuwa ni Babylon pia wakavamiwa na watu ambao walikuwa wanaitwa the Persians. Na baada ya kuvamiwa na the Persians, ikawa kwamba wakaweza kushindwa na mfalme ambaye naamini kweli ni Darius, akaamuru ya kwamba hawa ambao ni Waisraeli wakawa huru kurudi kwa nchi yao. Wakarudi kwa nchi yao. Wengine wanasema kwamba walikuwa ni kama Waisraeli 50,000, wengine wanasema kwamba walikuwa ni takriban 42,000, 2,000, na wengine wanakuwa very specific for 2,360 ambao waliweza kurudi. Wakarudi nchi yao ikiwa katika hali gani? Walirudi nchi yao ikiwa nchi ambayo ilikuwa ni nchi ya mahame, nchi ambayo haikuwa na watu, nchi ambayo mijengo yote ilikuwa imebomolewa pamoja na hekalu, nchi ambayo mji mkuu wao Yerusalemu ilikuwa umeshabomolewa, ya kwamba watu walikuwa ya kwamba kama wamevamiwa, mijengo yote ilikuwa inabomolewa, mifugo yote inatekwa, kina mama wazee wote wanatekwa, and they became slaves, the conquerors. And this is the country ambayo wanarudi. This is the country ambayo wanafanya nini? Wanarudi. Nchi ambayo ilikuwa ni ngumu sana hata kurudi. Na pengine baada ya miaka miwili hivyo wakaanza programu ya kuanza ujenzi mpya wa hekalu, kuanza tena ujenzi wa mji wao. Na jambo ambalo walitilia maanani sana ni ujenzi wa hekalu, ili ya kwamba wakaweza kutoa burnt offering, dhabihu ambayo ilikuwa ni ya kuchomwa. Walikuwa na bado na hilo neno la kumtolea Mungu sadaka ambayo inastahili. Na jambo ambalo unaona ni kwamba hawezi kutoa pahali popote. Waanze kwanza kwa kujenga madhabahu, wakaanza na pengine waweze kutoa dhabihu iliyochomwa, na baadaye wakaweza kujenga mji ama kujenga ile hekalu. Tunapotazama tunaona haya maneno yanasemwa wakati tayari hii kazi imeanza. Mstari wa 9 tukiangalia kwamba inasema, the hands of Zerubbabel have laid the foundation of this house, his hands shall also finish it, and thou shalt know that the Lord of hosts has sent me unto you. Maneno ya Zakaria yanasema hivi, mikono ya Zerubabeli imeweka jiwe la msingi kwa ile nyumba, na mikono hiyo pia itaimalizia. Bwana Yesu asifiwe. A very good and reassuring message ya kwamba mikono ya Zerubabeli iliyoweka msingi, hiyo mikono pia itafanya nini? Italimalizia. Na mara kwa mara tunaona ya kwamba Mungu haneni maneno tu bure, ananena in a particular context, kwa njia ambayo kulikuwa na upinzani mkuu. Kulikuwa na upinzani mkuu. Waandishi wengine ama wanenaji wengine wanaposema kwamba Zerubabeli alipingana, alikutana ama akabiliwa na upinzani mkuu, great opposition, kwa watu ambao wengine walikuwa wamejiunga pale ili ya kwamba wanajifanya ya kwamba wanataka kusaidia, lakini behind it kuna mambo wameficha. People who are pretending to be good to them, but at their back and behind they wanted to destroy, to stop the construction. Sijui kama ushaikutana na mtu ambaye anajitolea ama kwa umbali anaonekana to be very good. People who appear to be very good from far, but they are far from good. Nadhani ya kwamba tumeelewana. Watu ambao wakionekana na wengine wanaonekana kama mko pamoja sana, lakini hamko pamoja. Nia yao ni mbovu, nia yao ni mbaya. Na hata kwa wakati mmoja hata wakaandika barua karudi pale kwa the Persians ile kwamba hii mjengo ukaweza kusimama. Waandishi wengine pia wanazungumzia kwamba huu mjengo ni kama ulisimama kwa muda mrefu sana. Wengine wanakisia kwamba even for around 16 years the construction ni kama ilikuwa ifanya nini? Ilikuwa imesimama. So between the laying of the foundation and the construction ikawa ya kwamba imechukua muda mrefu sana. And this now becomes a concern to our God, ya kwamba Mungu anapotazama juu anaona nia ya wale watu na anaona upinzani ambao uko, na anakuja kupitia kwa mtumishi wake Zakaria na kusema kwamba mkono wa Zerubabeli ulioanzisha hii kazi pia utafanya nini? Utamalizia. And he says, it is not by might, it's not by power, but by my spirit, says the Lord. And a caution here, ya kwamba he's speaking and he looks at the people's hearts na kuangalia, pengine wanaona ya kwamba pengine ni wachache, wengine wao wana upinzani, and he said ya kwamba some of the Israelites even refused to go back to their homeland because they had prospered very much in Babylon. Nikitafsiri ya kwamba baadhi ya Waisraeli walikuwa wamekataa kurudi nchi yao kwa sababu walikuwa wamenawiri, Mungu pengine alikuwa amebariki katika ile nchi yao, wakawa na mali nyingi, hawakuona haja ya kufanya nini? Ya kurudi. No wonder we have a very small number ambao waliweza kurudi pamoja na Zerubabeli. And this is exactly what God is reminding us, that it's not by power, it's not by might, sio kwa nguvu yetu, sio kwa uwezo wetu, lakini kwa roho yake, asema Bwana Mungu wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And that is the greatest assurance that you want to see today, that God is reminding us, sio kwa uwezo wako katika familia, si kama uwezo wako, si kwa nguvu zako, lakini kwa Roho wa Mungu, asema Bwana. Katika kanisa hili letu ama kanisa hili la AIC Jirani, si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu, lakini kwa Roho wake Mungu, sababu ndiye Mungu anasema Mungu wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible is full of many, many examples of people from which we can see that so much depended on the ability, kwa uwezo wao, kwa akili yao, pengine kwa kimo chao, lakini baadaye hawakufaulu. Why? Because God wants that we trust in Him. Mungu anataka kwamba tukaweza fanya nini? We trust in Him. It's God good, so nice to trust in Jesus. Kumwamini nani? Kumwamini Mungu kwa mambo yote. Tuchukue pengine mifano michache ambayo naweza kusema hapa hivi, ambayo pengine tunaweza kuona kama Mungu alikuwa amebariki, lakini mwisho wao ikawa ya kwamba they had to trust in God, ama hawangeweza kufaulu. Pengine tunaweza kusema kwamba pengine ningeumbwa kama Adamu yule ambaye alikuwa ni mwanadamu wa kwanza, Pengine ningekuwa pengine karibu sana na Mungu. Lakini je, Adamu ikawa ni maisha, baadaye ni maisha ambayo haikuwa maisha ya kutamaniwa hata kidogo. In his later age years, he lived a very horrible life with his wife Eve. Hata baada ya kuwekwa pale kwenye lile shamba la Edeni, ikawa ya kwamba the moment they did not trust upon God, they all fell into sin. Ikawa ni Adamu. Baadaye tunasoma ambaye alikuwa ni Nuhu, Noah. And this was a great man of God, mtu ambaye kwa watu wengine wote waliangamizwa na kwa kwamba akawa kwamba amebaki pale peke yake na jamii yake. But what do you see? The end of Noah. Hata baada ya kuwa kwamba ni mtu wa kwanza kurekodiwa kunywa mvinyo na pengine kutengeneza mvinyo, sitaki kusema ya kwamba ndiye aliinvent kanywaji. But what we are saying is that he is the first person we see him recorded as being drunk. And he ended up a very terrible life, cursing his own sons, lying naked in front of his own children. Brothers and sisters, we have to trust in God. Tusiamini ya kwamba mambo ambayo pengine tulifanya na kwa sababu Mungu ametuokoa kutokana na gharika, maisha yatazidi hivyo. We want to continue doing all that pleases God and trusting Him. Baadaye tunamuona Lutu, is called Lot, na baada ya wengine wote kuangamizwa in Sodom, wengine wote wakachomwa, mkewe pia hakusurvive. But what we see, the Lord did the unthinkable, akaweza kupata watoto with the daughter. Maisha yake yaliingia namna gani? And we follow up and we are seeing very many examples of this, and key among them, miongoni mwao akawa kwamba ni Samsoni, jamaa ambaye alikuwa na nguvu sana, jamaa ambaye angeua Wafilisti wengi sana, jamaa ambaye sijui uwezo wake ulikuwa namna gani, ya kwamba angeweza kushika na kuziunganisha mbweha 300 na zote kuzifunga moto ili kwamba zikaweza kuchoma ngano ya Wafilisti. A very strong man, mtu ambaye kwa mikono yake angeweza kumuua simba. But what we see, mwisho kabisa, we are saying the man ends up in the street. A man ambaye aliamini sana nguvu zake za mwili. Pengine kwa siku hizi tunasema ya kwamba the man who had biceps. Hizi unajua nafunza vijana na hawataki kuvaa long sleeve, hawataki kuvaa sweta, hawataki kuvaa ile ya kwamba tukaona nini? Biceps. And this man was very strong. He could kill, he could at will. Angefungwa na kamba na kufanya nini? Na kuzikatakata. But the moment he did not trust in God, we see all that happened. Tunamuona Suleimani, mtu ambaye aliomba na kwa kwamba I need wisdom, and God granted him wisdom. But we see now at the end of it, we are seeing a man ambaye kwa maisha yake aishi maisha kama si kama ya nani, ya kiongozi. The life became so terrible, ambaye hatuwezi kusema ya kwamba alikuwa ni mfalme tena. Hata baada ya kujenga hekalu, we see that he lived a life that was terrible. Kuua watu wengi na mambo mengi. The man never trusted God to the very end. Daudi baba yake akawa kwamba ni mtu mmoja ambaye hata Biblia inasema ya kwamba he is called the man after God's own heart. But tunaona maisha yake kwa kuua, kuchukua wake wenyewe, maisha ambayo tunaona ya kwamba mwisho kabisa we cannot say that he lived a very, very good life. And these are just examples we see. Watu ambao tuseme ya kwamba walikuwa wamebarikiwa sana, walikuwa na mali nyingi, they had a lot of command kama wafalme, watu ambao pengine wangetegemewa kwa ile nchi yao. But we are saying is, it is not by our might, sio kwa uwezo wetu, sio kwa nguvu zetu, lakini kwa sababu ya Roho wake Mwenyezi Mungu, asema Bwana wa majeshi. A very good example ama mfano mzuri ambao huletwa vizuri na Biblia ni ule wa Gideoni katika Joshua chapter 7 from verse 1. Soma vizuri, tunaona kwamba Gideoni akawa kwamba ametayarisha jeshi lake ili ya kwamba aweze kupambana na adui, na at one point akawa kwamba kuna jeshi kubwa ambalo linaweza kuwa kwamba ni la kutegemewa, ili ya kwamba kila mmoja akiwaona wanapita pale kwa barabara anaingiwa na hofu na kutetemeka na kusema kwamba hilo jeshi la Israeli ni kubwa sana. But the moment Christians, we don't give glory to God, everything comes to a zero. Bwana Yesu asifiwe. And he was instructed, Gideoni, hawa watu ni wengi sana, hawa watu ni wengi sana, hawa wanaume ni wengi sana. Ukishinda vita wataona ni wao, hawatanipa the glory. They will not give God the glory. They will sit down, watasherehekea na kusema ya kwamba sisi we are very strong. We have a very well trained army. We have chariots. We have horses. We have men of war. We have spears. We have shields. We have arrows. We have all that. And that is why we won. But God brings that down. Na kuambia hivi, punguza hili jeshi lako. Kwa sababu gani? All glory must go back to God. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu kwa nani? Utukufu umrejee nani? Mungu. Na kwa hivyo the army was reduced. Kuambia kwamba kama kuna mmoja wenu ambaye anaogopa, if there is any one of you who is afraid, afanye nini? Arudi. And that was the instruction from God. Agizo kutoka kwa Mungu, aeleze kama kuna mmoja ambaye anaogopa afanye nini? Arudi. Wengine wakarudi. Kafika point Mungu bado huwa anatazama nyoyo za watu na akaeleza kwamba bado mko wengi sana, wapeleke pale kwenye mto na wanywe maji. Yeyote ambaye atalamba maji kama mbwa afanyavyo, mweke kwenye kikundi kimoja, na ambaye atachota maji kwa mikono na kunywa, mweke kwenye kikundi cha pili. Akawamwambia hao wote ambao waliweza kulamba maji kama mbwa afanyavyo warudi nyumbani. And only 300 remained. Why? It is not because of the power of the army against the enemy, but because of the Spirit of God. And that is the declaration today. Bwana Yesu asifiwe. Having looked at those examples, kutazama mifano hii yote na neno ambalo tulikuwa tumesema, we like that today we look at ourselves na tujione ni wakati gani ambapo sisi wenyewe huwa tunajiona ya kwamba sisi tuna uwezo, tuko na nguvu nyingi, pengine mithili ya ile ya Samson, tuko na uwezo mwingi, we have all the knowledge, tuko na wazee, tuko na kina mama ambao ni wa kutegemewa, tuko na kila kitu, and then we forget that all the glory must return. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunatazama tunaona ya kwamba tumeweza kuwalea watoto vizuri, na baada ya kusimama na kuketi siku moja na kuwaita na kuwa na shukrani kwa Mungu, tunaketi tunasema we thank God ya kwamba tumefanya hili na hili na hili na hili, tumeweza kufanya hili na hili, tunashukuru sababu ya uwezo wetu. Na tunasema pengine kama sio uwezo wetu hatungeweza kufanya hivyo. Unaweza kuwa kwamba uko na shamba kubwa sana, 30 acres, 100 acres, Sio wale wazee tunatembea nao, sio masomo ambayo tulisoma, lakini kwa uwezo wake Mungu. And for sure, church, tumeona hili likitendeka. Tumeona hili likitendeka. AIC Jirani, nashukuru Mungu sababu tumeona mkono wa Bwana. Mara kwa mara when visitors come, they look at us and wonder where there were people who were supposed to occupy the space behind there who did not attend church. But you always say we are. Ni sisi tuko. Na yote imefanyika because it is not by ability, sio kwa uwezo wetu, lakini kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu because of the Spirit, asema Bwana. And the hands that started the foundation, Bwana Yesu asifiwe, will bring it to completion. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mikono hii ambayo naona, hii mikono ya Zerubabeli iliyoanzisha msingi wa huu kanisa, hiyo tu mikono ndio itafanya nini? Ndio itamaliza. Pigia Bwana makofi. Hiyo mikono tu ndio itamaliza. Na kwa sababu ni Mungu amesema, sisi ni nani tuseme haitawezekana? It is possible. Yawezekana. Yawezekana. I don't know what you are going through katika maisha, sijui unapitia gani katika maisha, lakini yale ambayo Mungu alianzisha kupitia mkono wako kwa kumwamini, trusting in Him, yote itafaulu, because it is not by your ability, it is not by your might, but by the Spirit, says the Lord. Brothers, ndugu na kina dada, niliwapa mfano pengine pahali ambapo niweza kulima wakati mwingine, na mahindi ambayo nilipeleka nyumbani kama mavuno, nilipeleka nyumbani na hii gari yangu. Si mnaona ukubwa wake? The harvest from 2 acres ilibebwa na gari gani? Ilibebwa na gari. Sio kwamba ilikuwa imekombolewa, hapana, ikiwa na mishakwe. Ilipelekwa nyumbani na gari gani? Na hili gari. Kweli ni kulima sikujua? Hapana. Ni mbegu sijui kununua? Ama pengine ni pesa nilikosa ya kununua fertilizer? Hapana. Na huu mwaka uko namna gani? Wale ambao wamelima iko sawa, sivyo? Naona Mama Njoki akifanya nini? Iko sawa, sivyo? Na wengi tunakubaliana nao iko sawa. Je, ni kwa uwezo wenu? Hapana. Ni kwa nguvu yenu? Hapana. Ni vile ulichunga sana? Hapana. Ni vile ulijua kuweka fertilizer? Hapana. It is the power of God that works through your hands, through your mind, and that is made possible. Nataka kusikia amen. And that is exactly what God is reminding us. And that is why at times huwa anatuletea msimu mmoja ambao ni mbaya sana, mwingine unakuwa mzuri sana. Kwa ile nguvu yetu na ule uwezo wetu, tunaona kwamba mwaka mmoja we have failed, the other year we have made it, so that we can now give glory to Him. Tumepitia mengi kama kanisa AIC Jirani, sivyo? And then this is what I want to do, that we remind ourselves. Tukapitia mambo magumu wakati wengine wetu tulianza kuachana na wakaenda zao, sivyo? Sasa tumekaa kwa miaka kwa amani. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu yake Mungu. It is not si vile tumejaribu. Hebu mtazame jirani yako ambao umeketi na yeye na ambaye ako kando kando na upande ule mwingine. Wewe kuwa pale na yeye kuwa pale, si vile ya kwamba umejaribu sana. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba umejaribu sana, si kwamba umeweka a lot of effort. No, it is the declaration by God, it is by the Spirit that we are. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Kwamba AIC Jirani tumefanya kazi. What do we say? God is doing a lot of good work in AIC Jirani through our hearts. And therefore we give glory to God. We give glory to God. At times, we look at issues and ourselves. Tumehubiria wengi, tumeenda nje nje kuwafikia. Why is it that we are not getting people coming, or why is it that they are not coming as much as we expect? But all we are saying is that it is the Spirit of God which convicts us of sin. Ni Roho wa Mungu ambaye hufanya tukaweza kujua ya kwamba hii ni dhambi na hiyo sio nini? Sio dhambi. Roho wa Mungu asiponenea mtu, hata tumhubirie mara 20, kurudi kwake mara nyingine na mara nyingine, asipoguzwa na Roho wa Mungu, sisi twafanya kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe. So it is the Spirit of God which works in us, so that at the end of the day we give glory to God. Mwisho kabisa tutatazama kitabu cha Ezra 6 verse 14. Ezra 6 verse 14. Pengine ukiwa pale unaweza kusomea. Ezra 6 verse 14. Ezra 6 14. Kwa Kiswahili please.
Ezra 6:14 inasema kwa Kiswahili. Ezra 6:14. Nao wazee wa Wayahudi wakajenga, wakafanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwao Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido. Wakajenga, wakaimaliza kazi yao kwa maagizo ya Mungu wa Israeli na kwa amri ya Koreshi na Dario na Artashasta mfalme wa Uajemi.
Usiketi kwanza, nataka kuhubiri na wewe kidogo. Sawa? Tuanze. Tuanze tu hiyo verse tu.
Nisome
Usome.
haya. Ezra 6:14. Nao wazee wa Wayahudi
Nao wazee wa Wayahudi wakajenga wakafanikiwa.
wakajenga, wakafanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwao Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido.
Yes. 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 Sawa sawa, tumalizie pale. And the elders of the Jews built the temple and prospered. Bwana Yesu asifiwe. And this is the result of all the good work, and we see the prophecy coming to fulfillment. Neno lake Mwenyezi Mungu linakuja kutimia katika hii verse. Bwana Yesu asifiwe. And what is going to happen? What are the keywords here? And the elders of the Jews built the temple, wakajenga na wakafanikiwa. Hao ni mambo ngapi? Mawili. They built and they prospered, wakajenga na wakafanikiwa. How wish ya kwamba tunge claim those words in ourselves. Kwa maisha yetu tu claim haya maneno ya kwamba sisi katika kanisa la AIC Jirani tutafanya mambo gapi? Mawili. Tutafanya nini? Tutajenga. Nataka ya kwamba kanisa tuende pamoja, ili ya kwamba ni maneno ambayo we are proclaiming. Okay? Sisi kama kanisa ya AIC Jirani tutafanya nini? Tutajenga na tutafanikiwa. Amen. Sitaki kupitia hapo kwa sababu nasema kwa mahubiri ya mchungaji wetu, sitaki kujiweka pale.
Na kwa kulisoma neno lake Mwenyezi Mungu, sivyo? And because we want to believe on that, we want to know that, and I want that everyone, kila mmoja wetu anapotoka hapa aende nyumbani na angalie kama vile neno lake Mwenyezi Mungu linasema, na inasema, "O ye mountain, who are you before Zerubbabel?" Yaani wewe mlima, kwani wewe ni nini mbele yake nani? Zerubabeli. Ni kwa sababu utakuwa kama nchi, utakuwa kama nchi, and there are many mountains in our life. Kristo, najua kwamba sihubiri watu ambao wanaishi mbinguni, tunaishi hapa duniani. And we face very many issues in life. Ni kwamba pengine kwako hakuna chakula cha kutosha, ni kwamba pengine fedha ni issue, inawezekana kwamba pengine kuna magonjwa, inawezekana kwamba kuna issues ambazo pengine ni za kijamii. Hiyo ni milima ambayo tuitabiria siku ya leo, kama vile Zekaria aliweza kutabiria ya kwamba hayo mambo yote yataisha, ile kudharauliwa ambayo waliweza kudharauliwa itaisha, ile mambo ambayo yalifanyika kwao, discouragement yote ikaisha, and they built and they prospered in the name of Jesus. That today we are going out knowing that even as we reach out to the others, as we are reminded by Pastor, we preach the word. That it is the Spirit which convicts people of our sins. Sio maneno matamu ama makali ambayo tunatumia. But we call upon God, we trust upon Him, and everything will go right. It is so good to trust in Jesus. Naweza kuongoza kwa wimbo. Sikuwa nimekuona. And good to tutaimba wa Kiswahili, kwa Kiswahili pengine tutaimba wale namba 16. 16 kwa tenzi.